Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu siku ya Ijumaa. Na tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Yohane sura ya 21 aya ya 15 hadi ya 19. Baada ya Ijumaa Kuu ambapo iliwapelekea wafuasi wengi wa Kristo kutawanyika, kukimbia na wengine kuacha ule utume na kurudia kazi zao za zamani za kuvua, Yesu anamfuata Petro kule alikokuwa anavua samaki. Na baada ya kushindwa kuweza kuvua samaki usiku wote, Yesu baadaye anawaambia mna kitoweo, anawapatia chakula. Walivyokuwa anakula samaki, Yesu anaamua kumwendea Petro ambaye alikuwa amemkana mara tatu. Anamuuliza maswali matatu katika swala zima la kumfuata yeye. Anamuuliza Petro, anasema, Simoni wa Yohana, je, unanipenda? Petro alijibu akasema, naam Bwana, wewe wajua kwamba nakupenda. Anamuuliza mara ya pili, unanipenda? Anasema, Bwana, wewe wajua kwamba nakupenda. Alivyomuuliza mara ya tatu, Simoni Petro alilia, alihuzunika sana kwa vile alivyomuuliza mara ya tatu. Kwa nini anahuzunika? Kwa sababu alikumbuka kwamba alimkana mara tatu. Kipengele hiki cha Yesu kumuuliza Petro na kumfuata kule alikokuwa amepotea, anamuuliza katika swala zima la kupenda, lina maana gani? Nyakati zote ambazo Yesu alipokuwa amefufuka, alipokuwa anawatokea mitume, hakuweza kuongea na Petro. Kwa nini? Petro kabla Yesu hajateseka alimhakikishia kwa 100% kwamba nitakufuata hata kama ni gerezani. Lakini Yesu alimwambia, kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Petro alithibitisha kwamba yeye yuko imara. Ujumbe huu unawagusa wale watu wote ambao walitoa viapo vyao kwa Yesu hadi kwa kulala kifudifudi kwamba nitakufuata, nitakwenda popote pale kwa ajili ya kuhubiri neno lako. Lakini yakaja akatokea matukio ya Ijumaa Kuu, yakawapiga katika wito wao, ndoa zao zikapigwa, upadre ukapigwa, utawa ukapigwa, mitikisiko ikatokea. Wengi wamemkana Kristo, wengi tumemkana Kristo mbele za watu, tumemkana kwamba simjue huyu mtu. Wengi wamekana ndoa zao, wamevua pete zao, wengi wamekataa upadri wao, mimi sio padri. Wengi wamekataa utawa wao kwa ajili ya changamoto za maisha. Na baada ya hapo Yesu alikaa kimya, hakuweza kuongea na Petro, kwa sababu ndani ya Petro kulikuwa kuna kusudi kubwa la Mwenyezi Mungu. Hakutaka kuweza kumwacha Petro apotee. Na habari njema anayokuambia, haijalishi umeanguka namna gani katika swala zima la wito wako, ndani mwako bado una kusudi kubwa la Mwenyezi Mungu. Aliyekutoa huko akakuleta katika wito huo wa ndoa, aliyekutoa huko akakuleta katika wito huo wa uchungaji na upadre na utawa, bado ana mpango na wewe. Yesu anamjia, anasema kwamba najua wazi ulianguka, je, bado unanipenda? Kwa maswali matatu Petro anahuzunika. Yesu anamfanyia uponyaji wa majeraha ya ndani kwamba apone, amfuate Kristo, si kwa ajili ya vile viapo vyake alivyokuwa anavizungumza, si kwa ajili ya zile nguvu na ujasiri kwa ajili ya mambo ya kibinadamu. Amfuate Kristo kwa ajili ya kumpenda, na anamwambia kama unanipenda unifuate. Baadaye anamwambia jukumu moja ambalo nalokupatia, lisha kondoo wangu. Anamwambia alishe kondoo mara mbili, anamwambia achunge kondoo mara moja. Maana yake nini? Kazi kubwa ya mtu wa Mungu ambao umeitiwa ni kulisha kondoo, kuwalisha kondoo wa Mwenyezi Mungu kwa neno lake. Kondoo wasipolishwa chakula ambacho wanapaswa kuweza kukipata, ndio maana wanatawanyika, wanakwenda huko na huko wakitafuta malisho. Watu wengi sana wa Mwenyezi Mungu, kondoo wengi sana wa Yesu wametawanyika, wameenda huko kwa sababu akina Petro wameshindwa kuweza kuwalisha hawa kondoo. Neno la Mwenyezi Mungu unalolipata kila siku katika tafakari likupatie nguvu ya kuweza kudumu katika wito wako, na baadaye, baada ya kuweza kuwalisha hawa kondoo, uweze kuwachunga. Akubariki na kulinda Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.